Love Tent episode ya kwanza, Amo Promise, Sugar Boy Sukari kwao. Nikukaribishe sana na endelea kusubscribe YouTube channel ya Billionaire TV ili uendelee kupata updates nyingi ambazo zinahusiana na masuala ya mahusiano. Dr. Love hapa, Amo Promise. Moja ya vitu ambavyo nimekuwa nikiulizwa sana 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 ni wanawake kuuliza kwa nini mwanaume ana cheat. Kwa nini mwanaume ana cheat ni moja ya swali ambalo limekuwa likinijia sana, na watu wengi ambao huwa wanauliza huwa wanatamani kupata majibu zaidi ya moja, kwa sababu wanaamini ukisema kutoridhika peke yake ni jibu ambalo halitoshi, lakini huwa wanatamani kupata majibu. Lakini nadhani ni wakati sahihi mimi kuweza kukupatia majibu ya kile ambacho wewe unakiuliza, kwa sababu inawezekana ikawa ni faida kwako au inawezekana ikawa ni faida kwa mtu mwingine ambaye huenda ni mtu wako wa karibu alafu amekutana na situation kama hii. Of course, watu wengi ambao tumeshapita kwenye mahusiano au tupo kwenye mahusiano, swala la kucheat au kuwa cheated tumekutana nalo, kwa sababu hata mimi nimeshawahi kucheat, hata mimi nimeshawahi kuwa cheated. Lakini ni wachache sana sana, wachache sana ambao huwa wanatamani kujua sababu ya mtu wake kucheat au mtu wake akiuliza kwa nini yeye kacheat. Ni watu wachache sana ambao huwa wanakuwa na majibu sahihi. Wengi huwa wanaona jibu sahihi kuwa cheated, jibu sahihi ni kumwacha yule mtu ambaye amekucheat. Kwa hiyo nataka nikupe darasa fupi kuhusiana na kwa nini mwanaume ana cheat. Sababu za mwanaume kucheat ziko nyingi sana. Sababu za mwanaume kucheat ziko nyingi, zingine zinaweza kuzuilika, zingine haziwezi kuzuilika, lakini yeye mwenyewe kama mwanaume au mimi kama mwanaume naweza kuzizuia. Sababu hizo ni zipi? Sababu ya kwanza inayo sizipangi lakini nazitaja kwa sababu usije ukanihukumu kwamba kumbe ndo zinatakiwa kupangwa hivi. Nazitaja. Sababu ziko nyingi sana lakini nazitaja randomly. Mimi kwenye kichwa changu sababu ya haraka ambayo inanijia kwa nini mwanaume ana cheat ni kutokuridhika na kile ambacho yuko nacho. Utaniuliza kwa nini asikiache? Moyo uko hivi. Moyo una tabia ya kupenda, mwili una tabia ya kutamani. Hiyo iko hivyo. Kwa kama moyo unapenda na mwili unatamani, kutokuridhika kuko hivi. Inawezekana mwanaume yuko na mwanamke ambaye hamfanyii vitu vingi, hamfanyii vitu vingi vitakavyomfanya achanganyikiwe na kutulia. Of course mwanaume hawezi kutulizwa na mwanamke, lakini mwanaume anaweza kutulia kwa kuridhika na kile ambacho anapewa na mwanamke. Utaniuliza kwa nini nimetaja kuridhika afu mwanzo nimesema mwanaume kutokuridhika. Mapenzi huwa yanakuwa yana sura nyingi. Watu huwa tunatoa taswira nyingi kwenye mapenzi, lakini kwenye swala la kutokuridhika kwa mwanaume, huenda anakuwa na mwanamke ambaye aliwahi kuorodhesha baadhi ya mambo. Wengi huwa tunakosea hapo, yani kabla ya kuanzisha mahusiano tunataka tuwashirikishe wenzetu ambao tunaingia nao kwenye mahusiano vile sisi tulivyo kabla ya sisi labda kukutana kimwili labda au kuanzisha safari ya pamoja ya mahusiano. Kwa mfano labda mimi Amo niwe na mahusiano labda na mwanamke labda anaitwa labda let's say anaitwa Grace. Grace kumbe alikuwa akinihusisha baadhi ya mambo ambayo yeye yuko nayo, kama yeye ni mpishi mzuri, yeye ni mwanamke smart, yeye anajua kupenda, yeye anajua kukea, yeye ni mvumilivu, yeye ni nini. Kwa hiyo hizo sifa zote alizokuwa anajipa yeye mbele yangu mimi zinajisave kwenye kichwa. Kichwa huwa kina save vitu, yani kichwa kina memory card ya kuweza kusave. Ukifanya out of vile ambavyo ulivyonitajia, hapo ndo nakuja kutokuridhishwa na zile sifa ambazo ulijipa. Inawezekana isiwe kuridhika kwa kukutana kimwili, au inawezekana sio kuridhika kwa pesa au kuridhika kwa nini, lakini kuna vile vitu ambavyo wewe ulikuwa una proud kwamba you are this and this and that, and baada ya mimi kuanzisha mahusiano na wewe, vile vitu ninavikosa.
Hiyo inawezekana ikawa ni sababu ya kwanza, lakini pia hata kwenye baadhi ya mambo yale kwenye private sector pale, inawezekana mwanaume labda haridhiki, lakini kakupenda ila haridhiki. Kwa hiyo inambidi sasa atafute mtu ambaye anaweza akauridhisha mwili wake, akaufurahisha mwili wake. Wewe unauridhisha moyo kwamba moyo umepata mtu sahihi. Na moyo unapopata mtu sahihi, sio lazima awe anaweza kufanya kila kitu ambacho unakitaka. Moyo ndio uko hivyo. Lakini mwili utataka na wao na wenyewe kuridhika. Ndio sababu ya kwanza inakuja kwamba kutokuridhika na kile ambacho anakipata ndani. Lakini sababu nyingine ambayo inaweza ikafanya mwanaume ana cheat ni tamaa ndogo ndogo. Tamaa ndogo ndogo kivipi? Inawezekana ukawa na mwanamke anafanya kila unachokitaka. Chukua point hii kutoka kwangu, hata mwanaume huwezi kufanya kila kitu kwa mwanamke, hata mwanamke huwezi kufanya kila kitu kwa mwanaume. Lakini kuna vitu labda ulimuorodheshea mwanamke wako, kama unahitaji 1, 2, 3, 4, 5, 6 ili mwanamke aweze kukamilika kuwa ndoto ya maisha yako au aweze kuwa ni mwanamke wa maisha yako, tunaita future wife labda. Mwanamke akajitahidi akafanya kila kitu ambacho wewe umekihitaji na kukitimiza vile ambavyo wewe umehitaji, lakini bado ukacheat. Hiyo tunaita ni tamaa, kwamba anaingiwa na tamaa ndogo ndogo, kwamba wanaume wanasema najaribu mpya, unajua kipya kinyemi. Kuna kauli ambazo huwa hizo zinatumika. Kwa hiyo pia tamaa inawezekana ikawa ni sababu ya kuweza kucheat. Lakini pia shinikizo. Shinikizo kivipi? Inawezekana mimi nikawa nina marafiki wengi wa kike, sawa, lakini wale marafiki wa kike ambao niko nao, wewe pia ni marafiki zako. Kwa hiyo wewe baada ya kukaa nao, kupiga nao story, kuzungumza nao, huwa unakosea kitu kimoja, huwa unanizungumzia sana mimi mbele ya marafiki zako. Mwanamke kumzungumzia mwanaume wako mbele ya marafiki zako ni shinikizo. Unawashinikiza marafiki zako wawe na kiu ya kujua kile ambacho kipo ndani ya mwanaume wako au kile ambacho mwanaume wako anaweza kukufanyia ili wewe utulie. Inawezekana anakujali sana, anakupenda sana, anakusurprise sana, na wale marafiki huenda hivyo vitu hawafanyiwi kwenye mahusiano yako. Kwa hiyo mahusiano yao. Kwa hiyo shinikizo, na mwanaume ni kiumbe dhaifu zaidi kuliko mwanamke. Tunatakiwa kuelewana hapo. Mwanamke ni dhaifu, ila mwanaume ni dhaifu zaidi kuliko mwanamke. Na ndio maana mwanaume anaweza kucheat na anaweza kuwa na wanaume 9 na wanawake 9. Mwanaume anaweza kuwa na wanawake 9 na akaweza kuwa maintain, lakini mwanamke kuwa na wanaume watatu tu hawezi kuwa maintain. Lazima kuna group, atakuwepo special, atakuwepo wa hivi, atakuwepo wa vocha, atakuwepo wa nini, hawezi kuwaweka kwenye group moja. Na ndio maana wewe kama mwanaume inawezekana ukawa na mahusiano na mwanamke, lakini ukaona kama anakupotezea potezea hivi, anakutafuta akiwa na shida na nini, mna have fun, lakini baada ya hapo kuna vitu haviendi sawa. Ujue kuna group, kuna mtu ambaye anapewa full attention. Kwa hiyo baada ya kufanya lile shinikizo, ukishawashirikisha marafiki zako mimi nilivyo, nafanya nini, nakufanyia nini, tunafanya nini mimi na wewe pamoja, unawapa kiu ya wao kujua nini ambacho mimi niko nacho. Itawalazimu wao waweze kutafuta kwa hali na mali. Na mimi kama mwanaume ni kiumbe dhaifu, itanilazimu niweze labda kufurahisha mwili kwa namna tofauti labda. Kwa hiyo shinikizo pia linawezekana likawa ni sababu ya kuweza kucheat. Lakini hivyo vyote ambavyo nimevizungumza huenda vinabebwa na kitu kimoja. Watu wengi tunashindwa kujua kama hisia za mwanaume na hisia za mwanamke zinatofautiana. Mwanaume anawezekana akawa kila baada ya dakika moja anasikia hamu ya kukutana na mwanamke, lakini mwanamke inawezekana anasikia zaidi ya si zaidi ya mara 12 kwa mwaka. Kwa wale ambao shule kidogo ipo, kwa sababu mimi inawezekana shule kidogo haipo, kwa wale ambao shule ipo huenda wanafahamu, mwanamke wanasikia hamu ya tendo pale ambapo anakuwa anakaribia au anamaliza mzunguko. Wao ambao mna shule kidogo mnaweza mkanirekebisha. Lakini mwanaume kila baada ya dakika moja inapojiri, kwa sababu kama akishatoka kukutana na mwanamke, akitulia, akioga, sperm zinajitengeneza upya, Kunakuwa kuna flow mpya, kunakuwa kuna akili mpya, kunakuwa kuna mawazo mapya. Kwa hiyo kila baada ya dakika moja anawaza kitu tofauti. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sababu chache ambazo zinasababisha mwanaume aweze